Tunatambua kabisa moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi ina trend kwenye mitandao ya kijamii ni ngoma ambalo amefanya Harmonize pamoja na bidada Lady Jay Dee. We know yeye ndiye queen bwana of Bongo Flava, na watu wengi sana huwa wana appreciate jinsi ambavyo Queen of Bongo Flava Lady Jaydee mwenyewe alivyofanya vitu vingi sana vya kitofauti. Tunajua kabisa ni moja kati ya bidada ambaye ametimiza miaka yake ya 40 na ushee huko juzi kati tu hapo, lakini pia vile vile ameweza kupata ujumbe mrefu sana ambao ameweza kuandikiwa na Harmonize, na mimi nataka nikudondoshee na ujumbe ambao ameandika Harmonize kwamba kuna vitu vingi ambavyo sisi kama sisi bana hatuvitambui kutoka kwa Jide Lady Jaydee mwenyewe. Ya, ameandika maneno fulani hivi, mimi nataka nikunukulie kwanza caption baada ya kuposti kipande cha nyimbo ambayo ameweza kufanya na Lady Jaydee inajulikana kama Wife, unaona eh? Ameandika haya hapa Harmonize na kunukulia. Okay, kwa wachache ambao hamtambui wadhifa wa Lady Jaydee, huenda kutokana na ulimi wenu au kusahau, maana binadamu ndivyo tulivyoumbwa. Kifupi, Jide ni East African Queen of all time, ndio msanii peke yake wa kike kutoka East Africa ambaye ameingia katika nomination za tuzo nyingi kuliko yoyote tangu dunia ianzishe. Ndio msanii wa kwanza kushinda tuzo za Channel OTV Tanzania, ndio msanii pekee mwenye album 8 Tanzania, ndio msanii mwenye hit song nyingi kuliko yoyote Tanzania, ndio msanii mwenye kolabo nyingi zilizo hit kuliko yoyote Tanzania, na ndio msanii mwenye msimamo mkali kuliko wote Tanzania. Yaani Tanzania akisema yes ni yes, akisema hapana ni hapana, hata umwekee kisu. The legend Komando mwenyewe, heshima kwake. Tafadhali, mtazamo wangu unaniambia msanii wa kike ili kuyafikia aliyoyafanya itachukua miaka 20 kwa hapa TZ. Happy to work with you big sister. Nishalipa sana shilingi 100 100 kukutazama kwenye video huko kwetu Tandahimba Chito Holi, akaweka kimoji cha kucheka. Tumesikia amedondosha masharti ya kutosha kwa Jide Komando mwenyewe, na watu wengi sana wameona alichokizungumza Harmonize the reality ni kweli kwamba Jide ni Komando. Jide ni moja kati ya msanii ambaye alishawahi kube nominated kwenye tuzo nyingi sana, tumeliona lipo wazi kabisa. Na wakati akisherehekea juzi kumbukumbu yake ya kuzaliwa bana, wakati akifikisha miaka 40 na ushee pale, akazungumza akasema kabisa kwamba hana cha kuzungumza kwa sababu akipewa azungumze ana vitu vingi sana vya kuzungumza, kuanzia amekaa kwenye game ya mziki na vitu vingi ambavyo amefanya, jinsi ambavyo anaona game ya mziki ilivyo. Unajua mkongwe mkongwe tu, na ndio maana hata huwa tunatumia maneno ya zamani ya babu zetu ambayo waliyasema, kwa sababu tunaamini kwamba wale walikuwa wanajua, ni tafakari za mababu zetu, mabibi zetu, wanajua kabisa kwamba mtu ambaye siku zote amekaa sehemu kwa muda mrefu ndiye ambaye anajua mengi ambayo yamehappen. So Jide Komando ni moja kati ya msanii ambaye anajua vitu vingi sana ambavyo vimehappen kwenye Bongo Flava, anajua Bongo Flava ni nini, na ni moja kati ya msanii ambaye anapendwa, anaigwa na wasanii wengi sana. Na tukimzungumzia Mwasiti, Mwasiti ni moja kati ya msanii ambaye alishazungumza na kukiri kabisa ya kwamba Jide ni moja kati ya mtu ambaye anamtazama na anatamani kufika mbali zaidi ambako yeye Jide yupo, hata akimpita it's fine, lakini anatamani tu atamfikie Jide. We know kabisa kwamba ni wasanii wachache tunaona wana proud na wanawasifia wasanii wa zamani. Hatujawahi kuexperience hichi kitu kwa wasanii wengine. Harmonize amefunguka for the first time, amedondoka na ujumbe mzito, na tunajua ile ngoma ni moja kati ya ngoma ambayo sasa hivi inasumbua sana kwenye YouTube channel, pia vile vile inazidi kuja kwa kasi. Hatujajua, maana watu wengi sana wanadai kwamba hii ngoma inatakiwa ihakikishe kabisa kwamba inafunika ngoma ya Nandy pamoja na Harmonize ile collabo, lakini kwa sababu bana hivi ndivyo ambavyo ushindani industry ya music ipo, basi tusubiri tuone, kwa sababu yetu ni macho tu na masikio ya kusikia na macho ambayo yanatufanya tutazame tuone viewers vipi inazidi kushikilia trending au imegoma au imekuwaje. Of course tunajua kabisa kwamba watu wengi sana wameappreciate hichi kitu ambacho kimefanyika. Watu wengi wamedondoka na comment zao wakasema kabisa kwamba kitu ambacho kimefanyika bana kuhusiana na hili likolabo la nguvu ambalo limefanyika kati ya Harmonize pamoja na Jide, watu wamefurahi sana na wameona ni moja kati ya kolabo ya kitofauti sana, wamefurahia, wamesema kabisa ya kwamba go and go trending number one, kwa sababu kitu Ambacho kimeonekana bana kiko ndani ya ile ngoma ni mambo mengi sana. Of course Jide pia ameonekana kuipa shout out sana this song of the year. Yeye ndo amezungumza akasema kabisa ya kwamba huu wimbo ambao amefanya na Harmonize ni wimbo wa mwaka 2020, ni collabo ya the best best collab 2020. Alafu akasema kabisa ya kwamba kwenye miaka 20 ya kwake akiwa kwenye mziki, yeye ameona kabisa kwamba this is the best collab, is the best one. Yeye ndiye amezungumza katika akaunti yake ya IG. Ukiingia pale utakuta ameposti kipicha chake mwenyewe kimoja akiwa location, alafu akaandika kabisa kwamba link ya wimbo hii inapatikana kwenye bio yake ama ya Harmonize. Lakini pia vile vile akaweka hizo hashtag za kutosha, akiendelea kuzungumza na kutoa shoutouts kabisa kwamba this is the song of the year 2020, is the best collab of 2020. Alafu pia vile vile akiwa anazidi kufurahia miaka yake mingi 20 kwenye game, basi anaona kabisa kwamba huu ni moja kati ya wimbo mzuri, wimbo pendwa, na ni collab ambayo kiukweli yeye amezungumza kabisa kwamba yeye ni Miss Nongwa, lakini pia vile vile tumzoee, maana vitu vingi sana ambavyo amevifanya hapa ndani ya bana, kiukweli watu wengi sana wengi sana wame appreciate kitu ambacho kime happen kati ya Jide pamoja na Harmonize, collab ya nguvu, collab ya mwaka, and we know kabisa ya kwamba huku tunakoelekea inaweza pia ikaingia kwenye nominated mbalimbali pia katika tuzo mbalimbali, hatujajua, lakini tusubiri, maana kitu ambacho kimefanyika ni cha kitofauti. Na Jide ni moja kati ya msanii ambaye anakubalika na watu wengi, na watu wengi wamependa kuona kabisa kwamba anafanya vitu vingi sana vya kitofauti. Of course yeye mwenyewe amekiri kabisa kwamba Harmonize ni kijana wake. Yeye ndiye amezungumza Jide peke yake kwenye akaunti yake pia ya IG amezungumza kabisa akasema ya kwamba Harmonize ni kijana wake. Anamkubali Harmonize kwa vile ambavyo yuko, jinsi ambavyo ana ushirikiano na wasanii wengine ambao walikuwepo kwenye Bongo Flava, wasanii wa kongwe. Kwa hiyo amekiri kabisa na kusema ya kwamba haijawahi kutokea kaona msanii wa kitofauti kama Harmonize, na Harmonize ni mmoja kati ya msanii ambaye yeye anamuona mbali, unaona the future one. Ndivyo ambavyo amezungumza Jide katika akaunti yake ya IG. Ukiingia pale utakutana na maneno ambayo ameandika, na akasema kabisa kwamba anamuona mbali sana kijana wake. Ni mmoja kati ya msanii ambaye amemtabiria Harmonize live live kabisa, msanii wa kike kuwa kwenye game ya Bongo Flava ya zamani. Tulishaona pia hata na Ray C alishawahi kuzungumza kabisa akasema ya kwamba anamuona mbali sana mbali sana Harmonize kwa siku za usoni kwamba atakuja kufika mbali, maana ni mmoja kati ya msanii ambaye anajitahidi and he will be the best one. Ndivyo ambavyo wamezungumza. Lakini pia Commando the Jide mwenyewe amezungumza kabisa na akasema ya kwamba anamuona mbali sana kijana wake huyo Harmonize. Of course yeye amesema kabisa ya kwamba anataka cut the story iwe short sana. Ameamua tu watu waendelee kulink kama kawaida, waendelee kufuatilia song la Wife kwa sababu ni moja pia kati ya wimbo ambao unamfanya yeye amini kabisa ya kwamba alizaliwa ili aimbe. Ndivyo ambavyo amezungumza Jide, na amesema kabisa ya kwamba Konde Gang for everybody, na miaka 20 yake basi anazidi kucelebrate na lisongo hilo hapo ambalo sasa hivi linatiririka na kusumbua sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Harmonize pia amezungumza, ametoa shout nyingi sana kwamba si ambao hatutambui wadhifa wa Lady Jay Dee komando wetu, basi tuamini tu ya kwamba ni vile watu tumeumbwa tofauti tofauti, na ndivyo binadamu tulivyo, tuna madhaifu yetu, kuna mambo ambayo hatukubali, lakini uhalisia ni kwamba Jide is one among the best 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 East African queen all the time. Ndivyo ambavyo amezungumza Harmonize. Kama unabisha pia vile vile unaweza ukadondoka na comment yako ukatuambia, je, nani ambaye ni East African best best queen of all the time? Wewe unamuona kabisa kwamba huyu bana akisimama na Jide, huyu ndiye anachukua, Jide anakaa chini. Kama unamjua we mmoja ambaye is the best one ku happen katika East African countries, unaweza ukazungumka ukadondosha comment zako, lakini mimi nikueleze tu kwamba Harmonize amedondoka, amezungumza mengi sana na mengi yana ukweli wake ndani yake, yana uhalisia kabisa ya kwamba ndiye msanii wa kipekee ambaye alishawahi kuingia kwenye nomination za tuzo mbalimbali. Amebe nominated mara nyingi sana, na tukumbuke kabisa ya kwamba ana miaka 20 kwenye game na amefikisha miaka yake 40 na ushia hapo juzi kati tu, na akazungumza akasema ya kwamba anamuona Harmonize mbali sana, is the future one, mbali sana kwa sababu ni moja kati ya kijana ambaye ana mwingiliano mzuri sana na jamii na ana mwingiliano na wasanii wengine ambao walikuwepo kwenye game kuanzia kitambo na kitambo. Mimi ni entertainer wako Wania, na endelea Subscribe channel yetu ya YouTube, lakini komenti yako pia ni ya muhimu, tueleze, je, aliyozungumza Harmonize yana uhalisia kwamba Lady Jaydee ni moja kati ya msanii wa kipekee sana kuhappen katika East Africa? Je, ni kweli kabisa alichokizungumza Lady Jaydee kwamba Harmonize ni moja kati ya msanii ambaye ana chemistry nzuri na wasanii wa nyuma waliopita kwenye mziki wa Bongo Flava? Of course tumeona mengi sana ambayo ameyafanya, so comment yako ni ya muhimu pia vile vile, endelea kutouch kwa sababu East to West we all the best. Bye bye.